Ah, nikuige ili nipate nini? Kwa hiyo niamini. Kwa hiyo nataka mimi nikuamini afu usiniamini. Yaani mimi ninavyokuambia huyo bwana waniweke hapo mtu kama wewe na huyo bwana mimi nakukataa babu.
Unanitukana.
Wewe mwako wenyewe kute ovyo. Oh.
Sasa nisikilize. Mimi huyu jamaa huyu yani namaanisha huyu demu wangu mimi anazingua kinoma.
Shida ni kwani brother wewe huyo unamshindwa?
Yaani bazake. Ndio maana nimekushirikisha. Wewe jembe langu.
Ila sasa nikwambie mimi mwenyewe ninavyokuambia siku nimeenda pale maeneo ya kwao nikatokea dada yake kapita.
Eh?
Yule dada namuongelesha kaniletea dharau kanyali nikammind kinoma. Ile siku nikimkamata na mashoga zangu nampola kila kitu kwa anarudi peku peku bila nguo.
Yaani wewe nionyeshe mimi. Na mkanda hadharani wewe.
Na mind kinoma.
Sasa sikia. Twende geto tukapange mandonga.
Bali
Twende mama, kaa yupo. Twende kweli, kaka yupo kweli. Kaka yupo.
Hebu ngoja kwanza nisikilize. Wewe mimi unanijua. Umeelewa bwana? Mimi sifagili mtu yoyote. Sasa kama yupo ndani na wewe unaniambia mimi niingie.
Nakujua ndio nakwambia kwa hiyo kaka yupo. Kaka katoka kapigiwa simu sema unaenda mbali, hawezi kurudi sasa hivi labda jioni. Kwa hiyo nakwambia twende ndani tukaenjoy, kaka yupo. Hayupo. Kweli twende. Twende basi. Twende bana.
Eti lenye jekundu le wenyewe umenivalia nguo wewe nyekundu, hamna damu kumwagika kweli huyu.
Mimi bana twende kweli.
Sema upwiru nao.
Twende bana. Twende bana hayupo.
Baridi.
Twende basi.
Ah, poa.
Sawa nimekubali, wala sijakataa, kutokana na hii hali inanifanya kusinyaa. Unajua ni kazi kupewa kibali, mwenzako sina hadhi, we mtoto wa kifahari.
Mai. Sasa umesikia? Ile safari ambayo nilikuwa natarajia niondoke, naona hapa kama imefeli. Kwa hiyo imefeli. Kwa hiyo hapa naweza nikaondoka kesho kutwa. Kuna mambo yameingiliana, kwa hiyo imeamua kuahirishwa leo. Sasa wewe unaweza ukaja nyumbani, nitakuwepo. Njoo sasa hivi basi. Sasa hivi nakusubiri. Wai basi, wai na zawadi yako, ndio maana nakwambia wai. Okay. Nilikuwa nataka niondoke kweli. Lakini sasa kuna mambo yameingiliana, ndio maana tumeshindwa kupata safari leo. Tumeshindwa kufanya safari. Ila leo kidogo umependeza pendeza, japo umevaa za mtumba, lakini at least umeanza kufanana na mimi.
Unaona eh? Oh, baby na wewe.
At least umeanza kuendana endana na mimi.
Wewe ndio jitahidi kunitunza tena.
Achana na masuala ya kuvaa nguo za moja kwa moja. Wewe.
Umeanza.
Sio hivyo. Maana yako ni kwamba wewe muda wote unanivalia mavijola tu. Siku ile umeona mdogo wangu alivyovaa pale. Sisi ndio tumezoea kuvaa vile.
Mimi sio kishua.
Ila nakupa, kwa nini usipendeze?
Mimi nishakwambia nataka mimi niishi kishua, niwe na maisha ya kishua, nichukue na mimi nikae humu ndani. Si hamna mtu mko wawili, kwani nikikaa namaliza nini?
Kukaa kwetu utakaa, lakini ndo kama hivi naanza kuzoesha zoesha taratibu. Ukiendelea kutimiza vigezo na masharti, moja kwa moja unahamia.
Wewe baby wewe unaongea sana kwa vitendo ufanye, fanya vitendo hapo. Wewe nichukue niweke ndani afu uone.
Unasikia tu, achana na mimi.
Nini tena na wewe jamani? Juzi tu hapa tena nataka tena sio nini?
Sasa mimi sina kula na shiba.
Mtu shida nini babu?
Eh?
Mimi sitaki.
Ah, bana usifanye hivyo.
Kesho. Utakuja kesho. Leo mimi kupiga story na wewe muda uende ukashiriki yako msingi wangu.
Kwaona kuna tunapiga story kutwa nzima hatufanyi chochote.
Baba nitakuonea huruma uko mbele mbele, muda si bado.
Unajua tukianza sasa hivi show ndo inakuwa kali, baadaye tunachanganya.
Jua kali li babu, humu ndani kuna feni.
Tuanze sasa hivi. Ili hata baadaye hapa inakuwa mambo moto.
Hapana.
Hmm?
Wewe. Vipi? Wewe umetoka wapi? Niongee wewe.
Wewe usimtishe.
Umetoka wapi?
Usimtishe.
Subiri kwanza.
Usubiri nini? Usubiri nini wewe? Wewe umetoka wapi?
Subiri, unajua huyu kakaangu. Huyu mimi kakaangu.
Kakako kivipi?
Huyu mimi kakaangu ambaye niko naye nyumbani ndio huyu kakaangu kama wewe unatoka na mdogo wako.
Kaja kufanya nini wewe?
Unamuuliza mimi?
Wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe bishoto. Umeelewa bwana? Wewe bishoto. Alafu wewe mzuri, mchumba tu. Uniambie chochote. Wewe unatoka na dada. Wewe unatoka na dadangu. Wewe bishoto mzuri wewe. Ni nyonyo tu.
Eh, jamani shemeji yako
Eh?
Wewe unaniendelea dharau unajua hapo hapa nyumbani unajua.
basi. Subiri.
Wewe hapa mtaani unajua. Nini?
Chukua mchanga tukute.
Ah, mimi sitaki bwana, wewe kakaangu shemeji yako.
Yaani wewe kakako.
Sasa sikiliza.
Wewe umetoka kufanya nini?
Ngoja nikwambie kitu wewe. Wewe ni kazi ya mimi. Kwa hiyo unaona kwa chukua maneno za watu, si ndio?
Kwani subiri kaka, humu ndani umeingia kufanya nini? Humu ndani umetoka zile umetoka kufanya nini humu ndani?
Wewe umetoka kufanya nini? Umetoka kuiba huko.
Subiri basi. Hayo si baba yangu mimi sio mwizi. Nitakuchenjia sasa hivi fanya tunakuenda vizuri sana. Wewe kaka kutulia. Ndani umepata nini?
Sister sikiliza. Sisi nakuheshimu. Nakuheshimu sana.
Umepata nini ndani basi kwa sababu
Sasa umepata nini? Aziza.
Ha?
Usimwogope huyu.
Wewe ulikuwa na Aziza. Wewe mdogo wangu anatia dharau mbele dangu.
Mwanaume.
Eh?
Nani? Wewe subiri, huyu mimi nani yake? Mimi nani yake huyu babu? Mbona tuletea dharau kama hizo?
Unampigia shemeji? Unampigia shemeji?
Wewe Aziza. Kwa hiyo ndio unatoka na huyo. Wewe unatoka na mtu kama huyo?
Wewe bwanangu.
Huko kuna mtu maskini hata nywele ya nyoi.
Sasa huyu mdemu wako umemwonaje kama?
Haya matusi. Haya matusi.
Alafu wewe, mimi sina mhudumia wewe mwanamke. Sisi tuna gari, nyinyi mna gari.
Yeye ndo ananipa mimi, yeye ndo ananipa mimi sasa. Mwanaume.
Aziza unampa hela?
Wewe mbona unamuonga dadangu nini jipya?
Wewe, Aziza. Aziza. Kwa hiyo hela unazochukua hapa unaomba si unaenda kufanya nini, si kufanya nini, kufanya mtihani. Kumbe ndo unamgenda kumgea karagosi, ndio?
Kaka lakini si kazi la kitu cha kawaida tu hicho.
Si mapenzi yao.
Kwani kuna kitu gani hapa? Mimi nikimpa hela mimi ninapungukiwa nini?
Kwa hiyo dangu anakupa hela.
Tena sana ni.
Kwa hiyo unampenda wewe.
Ndio nampenda.
Alafu usimshike hivi mbele yangu, usimshike hivi mbele yangu.
Bwana, tulia bwana, wewe kinakuuma nini?
Wewe vipi wewe? Wewe vipi wewe?
Wewe kinakuuma nini?
Wewe unashikaje hivi mbele yangu?
Sawa, wewe kinakuuma nini? Kanishika mpenzi wake basi nishike.
Kwa hiyo unampenda, si ndio?
Ndio kaka nampenda.
Basi mama njoo tuongee. Njoo tuongee.
Baridi.
Wewe mwanaume. Sasa sikiza nikwambie, kama hutaki mdogo wako na kaka yangu, mimi na wewe basi tuanze sasa hivi hapo tunavyoongea. Nadhani umenielewa. Sawa.
Baby.
Ongea na mimi.
Sasa umesikia mwanangu? Wewe unampenda mdogo wangu?
Baya mno.
Basi ishi naye vizuri.
Ha? Umekunjua?
Ishi naye vizuri.
Ah, si umekunjua au si unamtaka dadangu?
Nimekujua safi, sina namna.
Baridi. Aziza. Utawala.
Allah! Allah! Allah!